Kunena nasi. Asante. Hii mikono yote nimkaribisha Pastor, karibu sana.
Watoto wazima na wadogo na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo? Mungu ni mwema siku zote. Tunashukuru sana siku ya leo ikiwa ni siku ya kipekee kwetu, na imelazimu hata watu wakubwa kama mimi niweze kuwa mtoto, kwa maana Mungu hana wajukuu, hana baba, hana mama, hana watoto. Bwana asifiwe. Na hivyo ni siku inayotuhitaji zote. Hebu niseme kwa wageni, jina langu naitwa Pastor Joseph Karani, nafanya kazi ya as Assistant Publishing Director APD hapa Meru, na nafurahi napoendelea kuhudumia watu kwa ujumbe wa kimya. Nimefurahi sana, nimeona kanisa hili tayari wametoa vitabu 101 na ujumbe wa kimya utaendelea kuenea, utaendelea kuenea. So kwa wale ambao ni sio mara ya kwanza wanauliza kwani nilijipaka majivu ama namna gani? Niseme tu niliweza kupata ajali Thursday, tukaungana ana kwa ana na mtu wa bodaboda, lakini nashukuru Mungu ni mzima. So Mungu ni mwaminifu na tunazidi kumtumainia. Hebu niseme ya kwamba pia siku ya leo Mungu ametuandalia mambo mazuri ambayo ingehitaji tujumuike, na hivyo naalika watu wakubwa pia tuweze kuungana na wao katika swala hili ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Kwa maana unapoona dhimu yetu inasema travel with faith, ukweli ni kwamba hiyo ndiyo mwito wa kila mmoja wetu tumeitwa naye. Na ningeomba tuweze kusimama kidogo, tufanye exercise kama watoto wazima na wakubwa. Kama unaweza kusimama, nitumie jina kama unaweza kusimama. Tumeambiwa tupige magoti. Leo ndio nimejua hata ukiona mtu ameketi hajapiga magoti sio kupenda kwake. Nimejaribu kupiga magoti kwa maana sehemu niliyoumia ni pia ni magoti, ikawa ni changamoto kwangu, lakini nashukuru Mungu. So tunaanza na kawimbo kidogo ya kutuchangamsha, na ni wimbo tunaofahamu, wimbo mzuri sana, unaegemea tu leta mbili, F na N. F na F ina stand for men, then F ina stand for female. So mahali utasikia ladies yametajwa, wewe sasa unafanya nini? Unaketi. Ukisikia men inatajwa na keti. Na hivyo ndivyo tunaendelea na hii wimbo. Inaanza kama hadithi, lakini ni wimbo mzuri, naipenda na tunaimba. Once upon a time, tunaanza vizuri. Once upon a time there was a young adventurer called Mark. Okay, naona watu ni kama hiyo ni riaso, hiyo ni riaso, hiyo ni riaso, ni riaso kidogo. Once upon a time there was a young man, an adventurer called Mark. One Sunday morning, Mark decided to go fishing. He walked cheerfully while he was having a fishy rod in his hand. Okay, hebu turudie tena, naona kuna watu. Once upon a time there was a young adventurer called Mark.
One Sunday morning, Mark decided to go fishing. When he was fishing, he discovered a song. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men if you follow me. If you follow me, I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. I will make you fishers of men, fishers of men, fishers of men. If you follow me. Asanti, asanti. Tunashukuru tumechangamka na hiyo ni mzuri sana. Niseme mada yetu kama vile ambavyo mmeelezwa inasema travel with faith. Na nilipokuwa naiangalia mada hii niliona ya kwamba watoto wazima na watoto wadogo zote sisi ni wasafiri. Na katika safari ina mambo mawili. Safari ina mambo mawili. Aidha uweze kufika, yaani unaweza shinda kwa safari ufike. Kufika ni kushinda, si ni kweli? Na unaweza kwama. Kama mimi nilikuwa naenda field wa kule Marimanti, nilikuwa Machari. Hata nilikuwa nimepigia watu simu, watu wananiambia pastor tunakungoja. Nikamwambia naongoja hapo 1 hour nitakuwa nimefika. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba sikufika. So katika safari ina mambo mangapi? Mawili. Na hivyo ndivyo nikaona niweze kujumuisha mada hii iweze kueleweka vizuri. Iweze kueleweka vizuri ya kwamba travel with faith, alafu unaongeza na nataka sasa iwe salamu. Travel with faith. Nikisema travel with faith, unasema I am a victor, not a victim. Mimi nilijipata nikiwa victim wa kusafiri. Sikuweza kufika. Sikuweza kufika. So nikisema travel with faith nasema I am a victor, not a victim. Kwa maana kuna watu watakuwa victim. Walianza safari lakini hawatafanya nini? Hawatafika. Hebu tujaribu travel with faith. Naomba tujaribu kwa kusimama. Travel with faith. Victor unashangilia kwa maana wewe ni mshindi. Travel with faith. I am a victor, not a victim. Asante sana. I am a victor, not a victim. Niseme pia ya kwamba dunia tunaoishi, wapendwa, ni dunia iliyo na kelele nyingi. Kelele kila mahali. Milipuko ya bomu, marisasi, watu wanalia kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya maafa, ajali ambazo zinatendeka. Katika hali ya siasa kuna kelele ya ahadi ambazo hazitimizwi. So na watu wanahangaika na kila uchao ni kilio. Hata watoto wadogo. Yes, even adventurers are pathfinders. Utakuja kuona ya kwamba pia hawayachi nyuma. Na ndivyo nataka niwaalike tuweze kusoma fungu hili kwa pamoja, iliyo katika kitabu cha Warumi 8 mlango wa 37. Maandiko inasema, nitatumia lugha ya Kiingereza kusoma, lakini wewe unaweza kusoma kwa lugha yako. Kiingereza inasema, no, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Amen.
Mungu wetu, somo hili naomba likieleweke kwetu, kitufungua mawazo na masikio ya kiroho na hata ya kimwili, ili tukakuone na tukawa washindi pamoja nao. Hayo ndiyo tumeomba tukiamini katika jina la Yesu. Amen. Utakuja kuona ya kwamba adventures wanapitia changamoto nyingi ambayo inawafanya wawe na kelele, lakini in a very silent manner, ama tunasema ya kwamba they are silently crying for help. Wanakuwa na kilio, lakini kilio chao hakina nguvu, hawana sauti, kwa maana hawana mahali pa kulia. Na hivyo ndivyo utaona ya kwamba unaweza kumuona hata vile walikuwa wanaimba hapa, na unaweza kutana na mtu uone amekupatia tabasamu, lakini udhani ako salama, lakini la, hainaweza kuwa katika moyo wake kuna mambo machungu, mambo ya huzuni, mambo magumu ambayo yanampitia, na hivyo anakuwa anaumia hata kama anasema haleluya. Bwana asifiwe. Kama hadithi ya mtoto ambayo tumepata hapa wa Kiebrania ambaye apewa jina, sio kwamba yeye alikuwa ameamua kuenda kuwa house girl, lakini alikuwa amechukuliwa kwa nguvu na majeshi ya Shamu. So katika moyo wake alikuwa anaumia, kwa maana anasanya, sio kwamba anapenda, lakini ni kwa sababu alikuwa amelazimishwa na yeye ni mateka. So tunaweza kusema ya kwamba in the first place he was a victim. Yeye mwenyewe alikuwa katika hali ile, lakini mwisho wake tunaona Mungu alimjalia akawa, hata kama alijipata akiwa victim, he ended up being a victor. Bwana asifiwe. Alimalizia akiwa yeye ni mshindi, yeye ni mshindi. Tunamaanisha nini? Utakapoona watoto hawa ya kwamba hasa wanapoenda shuleni, utakuja kuona ya kwamba there at the school, katika shule kuna kitu tunaitanga bullying, ile hali ya kudhulumiwa na watoto wengine. Mtoto anavurutwa, anashikwa masikio, anavurutwa na mtoto mwingine, anashikwa mapua, anavurutwa nayo mwingine, anaunganishwa ukuta. Nakumbuka siku moja tukiwa watoto wa class 3 tukaletewa mtoto mgeni ambaye sisi hatukuwa tumezoea kuwaona. Unajua sisi ni Wameru, na huyo mtoto alikuwa wa kutoka sehemu za Marsabit na baba yake alikuwa wakati wa DC. Sasa alipoletwa kwa darasa yetu tukaona huyu mtoto yanyoa, na sisi wote tumenyoa. Ai, tukafurahia tukasema hizi nywele ni za aina gani? Na sisi tumezoea kuona watu wamenyoa. So wakati wa break tukaenda tukavamia yule mtoto tukamshika zile nywele, tukiona tukizivuruta vile ni nzuri, imepakwa mafuta mazuri. Ule mtoto akalia sana, kilio kikuu, na akaenda staff akapiga ripoti ya kwamba amedhulumiwa na watoto wengine, na wakijua walimu wakijua yeye baba yake ni DC. Acha nikwambie, haikuwa rahisi kwetu, haikuwa rahisi kwetu. Hiyo siku waliomshika na hawakumshika zote tulipokea viboko vikali na hatukutoka hata break. So utakuja kuona ya kwamba watoto wanadhulumiwa sana pale shuleni na hata nyumbani wanaweza dhulumiwa na marafiki kwa njia moja ama nyingine. Tapata ya kwamba hata walimu kuna mahali ambao wanafika wanaanza hata kuwashautia kwa nguvu, na kule kushout ama kuwatolea na kuwakemea kwa sauti kali, basi wanahisi ya kwamba wamedumishwa na wana nguvu, wana nguvu. Tena utakuja kuona ya kwamba watoto pia katika wanapotoka shuleni wamechoka, wengine wameadhibiwa, wengine wanahisi ni kama Kwa maana katika shule kuna slow learner na fast learner, lakini walimu hawaangazii, hawataki kupima wajue huyu is a slow learner, a fast learner. Hayasikanisha mambo vizuri. Anapofika nyumbani anafika akiwa na mzigo mzito na amechoka. Lakini nasi wazazi anatupata ya kwamba wakati mwingine hatuko. Maybe tulienda kazi, tulienda biashara, tulienda mashambani, tulienda katika shughuli zingine. Na hiyo mtoto yule ambapo kuwa anakuja sasa emotionally is tired, physically ako tired. Na hana mtu wa kumpokelea, mwambie mtoto wangu karibu. Aidha amuulize hata umeshinda na mgani kule shule ambao maybe unaweza kuwa umedhulumiwa. Hana hiyo nafasi. So mtoto anapofika anaona kana kwamba hata pale nyumbani he or she have been neglected. Yaani amekuwa ni kama amepuuzwa, haonewi yale maana. Na mara nyingi pia utaona ya kwamba kuna mahali inafikia hata watoto wanahisi ya kwamba wamekataliwa. They are rejected. Yaani wanahisi ya kwamba wamekataliwa kwa sababu ya shughuli nyingi ambazo tunakuwa nazo kama pale shuleni na pia nyumbani na katika hali yetu ya maisha. Na huyu mtoto inakuwa ni mzigo kwake. Anaweza kuwa neglected by family members or even his own friends. Anaweza kuwa amempuuza. Hata wakati wanafundishwa, mtoto anainua mkono, anataka kujibu swali, mwalimu anachagua ule anapenda. Maybe ni kwa sababu ya wanafanya kazi na baba ya mtoto huyu ama ndugu ya mtoto huyu. So utapata ya kwamba anapoinua mkono haoni kama kuna mtu, anaona ni kama amekataliwa, na hivi anavunjika moyo sana kwa sababu ya jambo hilo. Na niko na hadithi moja ya kijana ambaye alikuwa anaitwa Heri. Heri alikuwa mtoto wa miaka 9, adventurer. Na mtoto huyu alikuwa tayari amejiunga na club ya adventure, na alipenda nyimbo cha adventure. Pia alipenda kuvaa uniform cha adventure. Adventure, hello. Hello. Watoto, hello. How are you? I love you. So alikuwa yani anapenda sana kuvaa saa hizo za uniform ya adventure. Alikuwa anapenda sana kumarch kama vile tumeona. Alikuwa anapenda song sana kama vile tumeimbiwa hapa, wacheni watoto wakuje kwa nani? Kwa Yesu. Lakini mtoto huyu maisha yake haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi. Alikuwa na siku ambazo alikuwa anapitia zilikuwa ni ngumu na zenye machungu. Mtoto huyu siku moja akiwa pale shuleni, mwalimu akawa anafundisha, na mtoto huyu mwalimu akauliza, ni nani anaweza soma Kiingereza? Mtoto huyu akainua mkono na akapewa nafasi ya kusoma, lakini mtoto huyu alikuwa na kigugumizi. So alipoanza kusoma ile paragraph ya Kiingereza, watoto wengine wakamchekelea kwa maana alisoma kwa sauti kuu na maneno ya kiachana. Wengine wakanasema ya kwamba kwa maana alikuwa na hana meno ya mbele, wakasema ni kipengo. Wengine wakasema ni kibogoyo. Wengine wakamuita wakasema anasoma kama a robot. Sasa yule mtoto akavunjika moyo sana, na hivyo akahuzunika na akahisi ya kwamba yeye hana nguvu, hana nguvu hata kidogo. Na walipokuwa lunch, akajitoa kwa watoto wengine, akawa anakaa peke yake. Mtoto huyu alikuwa na kilio, analia moyoni. Alipofika nyumbani, wazazi wake hawakumjali. Mtoto huyu alikuwa amezaliwa kwa familia ya kipekee sana, ya kwamba mama yake alikuwa ameoleka mara mbili, na hivi yeye hakuwa wa ule familia, hakuwa ya huyu mzee ambao walikuwa anaishi na mama yake, na hivyo kwa wakati mwingi alikuwa anahisi ya kwamba hapendi, na akawa hakuna mtu anajali naye. Mtoto huyu alihisi ya kwamba haonekani, hakuna mtu anayemjali. Lakini sabato moja ni kwamba mtoto huyu akaja kanisani kama vile ambavyo alikuwa anapenda kujiunga na wengine katika shughuli za Adventure Club, na akapata mwalimu akiongea kuhusiana na mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo, ya kwamba travel with faith. I am a victor, another who? A victim. Mimi si mgonjwa ama sio katika hali hiyo, lakini mimi ni mshindi katika Kristo. Na mwalimu akiwa anafundisha na nyimbo zinaimbwa na watu wanafurahia, lakini huyu mtoto Heri anasema moyoni mwake ya kwamba hata kama mwalimu anasema travel with faith, I am a victor, I'm not a victim, ukweli mada sio yangu, kwa maana mimi naumia moyoni mwangu, sina raha, nahisi ya kwamba nimesaulika, nimetengwa na wengine na sionekani. Na mwalimu akafika mahali akauliza swali, kauliza, ni nani leo angetaka kutueleza kuhusiana maana yake ya kuwa travel with faith, I am a victor, not a victim. Yaani mtoto akauliza, nani angetaka kutueleza? Huyu mtoto Heri akainua mkono, lakini kwa uoga anataka kuinua mkono, marafiki wanamshika wanamwangusha. Yaani anainua marafiki, yaani anainua kwa uoga, kwa maana anakumbuka ile siku kule shule yale mambo aliyoyapitia. Mwalimu akamwona, akamweleza, akamwambia, Eli, simama utueleze, jipe nguvu, kwa maana wewe nawe ni mshindi, wewe nawe ni mshindi. Na Heri aliposimama, darasa kanisa lote ikanyamaza. Heri akajipia nguvu, akasimama kwa polepole na akaenda mbele ya umati. Akaanza sasa kueleza akisema ya kwamba najua moyo wangu unahisi ya kwamba umepungukiwa na una nguvu, lakini Mungu ananipatia nguvu. Ni mtoto huyu anaendelea kuongea na akasema ya kwamba nimekumbuka na nimejifunza ya kwamba Yesu ananipenda hata kama wengine wananiona tofauti. Mimi mwenyewe sio kosa langu, lakini mimi pia sio I'm not a loser. Mimi sio mtu ambaye ni wa kuanguka. I am not a victim. Mimi mwenyewe si mgonjwa ama sijaipata katika hali hiyo ya kuweza ya kwamba siwezi kushinda. I am victor because Jesus make me strong every day. Bwana asifiwe. Mtoto huyu akasema ya kwamba mimi hata kama kuna vile watu wengine wanavyoniona, Yesu ananiona tofauti. Hata kama watu wengine wananiona nimejaa makosa, nimejaa dhambi, mimi ni mdhaifu, sina nguvu, Yesu ananitia nguvu, kwa maana katika Kristo udhaifu wetu anaufanya kuwa nguvu katika ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema kutoka hiyo siku ya kwamba akaambia watoto wengine, mimi si, I am not a victim, but I am a victor in Jesus Christ. Bwana asifiwe. Hebu geukia mwenzako mwambie ya kwamba I am not a victim, but I am a victor in Jesus Christ. Mnasema aje?
Watoto wengine wakamfurahia, na mmoja wao akaja akamwambia, ukweli ukiwa na Yesu wewe ni shujaa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako ya kwamba ukweli ukiwa na Yesu wewe ni mshindi. Kwa maana utakuja kuona ya kwamba safari hii ambayo mwandishi anasema travel with faith, tusipokuwa na Yesu basi hatutaweza kufika. Bwana asifiwe. Wengi walianza safari, lakini katika safari yao wakamwacha Yesu. Katika njia nyingi wakamwacha Yesu. Hebu fikiria, ukiwa umeanza safari na mwenye ushindi ambaye anakuwezesha kushinda, lakini katika safari ukamwacha. Wengine wetu tulianza safari vizuri na Yesu, tulifurahia kuitwa watoto wa Yesu, tulifurahia kufanya kazi ya Yesu, tulifurahia kuimba kumwimbia Yesu, tulifurahia kumtolea Yesu zaka na sadaka kikamilifu, tulifurahia kumsimamia Yesu, tulifurahia kutenda na kusimama na kuhesabiwa haki ya Yesu, lakini kwa ghafla tukamwacha Yesu, tukarudi tena katika hali yetu ya kufanya dhambi ikiwa na holela, tukarudi tena kuongea uongo, tukarudi tena kutokuwa waaminifu, tukarudi tena katika shughuli na tukanaswa na shughuli zote za kidunia. Mwandishi na maandiko mahubiri ya leo inatuambia tukiwa watoto wazima na watoto wadogo, mwito wetu unasema wacha turudie Yesu, tuanze kutembea naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana wengi tumejipata tukiwa victims, but today henceforth, as a children of God, we declare that we will not be a victim, but a victor in Jesus Christ. So, naomba tusimame. Watoto wale walikuwa wameimba kale kawimbo tena, wakuja waimbe ile wimbo. John, watoto wa wajeni kwa Yesu, ni kawimbo kazuri kana amenifurahisha sana. So adventure tena na ile wimbo na walimu.
Acheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, ufalme wa mbinguni wao. Maneno hayo aliyasema Bwana, watoto wadogo ni rafiki zake Mungu. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaimba, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu. Tunaimba, tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili.
Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Bwana huhitaji mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya pekee kama ya watoto wadogo, mioyo isiyolipiza visasi. Hiyo ndiyo itakayoingia. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu, tunaimba tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili. Watoto wadogo ni rafiki zake Yesu, tunajivunia urafiki naye Yesu, tunaimba tunacheza tukiwa na Yesu. Njoo nawe ujiunge kwenye kundi hili.
Asante. Sasa tuweze kusimama. Utakuja kuona ya ukweli. Tunahitaji tuwe wanyenyekevu kama hawa watoto. Kanisa, mnasema aje? Hata kama tutapitia kudhulumiwa, hata kama wengine watatutusi, hata kama tutapigwa, hata kama tutasaulika, kwa maana hata kanisani watoto mara nyingi wanasaulika, wanakosa, hawana hadithi, hawana mwalimu, wanarandaranda wakati wa saa 8. Lakini siku ya leo tumesema hata kama kuna mambo hayo yote, ni kwamba I am not a victim. I am who?
Victor.
A victor in who? In Jesus. A victor in who? Hebu tuseme vizuri. I am not a victim. I am not a victim. I am a victor. Travel with faith.
I am not a victim.
Tena, travel with faith.
I am not a victim.
Ukweli ni kwamba tukiwa sisi ni washindi, nina hakika ya kwamba tutashinda na Yesu. Hebu na tuweze kuomba. Na kabla tujaomba, naomba watoto wote wakuje hapa tuweze kuomba kwa pamoja. Niwaombee watoto, watoto, watoto. Watoto kujeni, kujeni karibu, kujeni. Watoto kujeni. Nataka siku ya leo hamtakuwa tena, you will not be a victim. You will be a victor in Jesus Christ. Kuna wengine wamebaki? Watoto kujeni, kujeni, nataka niwaombee. Kuanzia leo hamtakuwa a victim, you will be a victor in Jesus Christ. Mtakuwa washindi katika nani? Katika Yesu. Mtakuwa washindi katika Yesu. Watoto, watoto, watoto kujeni, watoto. Watoto kujeni. Asante, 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 asante. Asante, asante watoto. Mbio, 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 kujeni, mbio, kuja mbio, kuja mbio. Asante, asante, asante. Okay. Asante. Watoto wazima, wacha tuamini na zote na tuombe na watoto wadogo. When I want to pray, I want to pray. I say, Jesus loves me. Baba na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuzungumza nasi kwa njia ya kipekee na ukatuambia ya kwamba tukiwa tunatembea na wewe, sisi we are not a victim but we are a victor in you. Naomba watoto hawa ambao mara nyingi wanapitia changamoto nyingi shuleni, nyumbani na hata kanisani. Kuna wengine wanahisi ya kwamba wamesahaulika, hawaonekani, hakuna mtu anawajali.
Hata kama watasahaulika kwa watu wa dunia, naomba Bwana waweze kuwakumbuke katika ufalme wako. Mungu wetu, kawashike mkono, neema yako ikawa juu yao, ili ya kwamba wao hawatakuwa any victim but will be victor in you, in Jesus name. Naomba pia ukabariki wazazi wao, ili nao Bwana wasikose chochote, wakawa na vyote tele kwa ajili ya kuwalea na kuwatunza watoto hawa katika jina la Yesu. Bwana, tunaomba ya kwamba hata sisi ni watoto wazima, tumekuwa victim katika mambo mengi ya dhambi, migogoro, makosa na kutofahamu, lakini siku ya leo tunatangaza ya kwamba we are not a victim but we are in victor in Jesus Christ. Na hivyo tunaomba Bwana ukatembee nasi, watoto hawa wakawa watu mashuhuri, sio tu katika eneo hili la Kianjuri, lakini ulimwengu kwa jumla. Wengi wakakujua kupitia wao, wengine wakawa magavana, wengine wakawa marais, wengine wakawa wachungaji, wengine wakawa walimu, wengine wakawa madaktari, wengine wakawa wahubiri na pia waimbaji wa kutajika na majina. Na kila uchao Bwana wakakusimamie katika jina la Yesu. Usiwasahau hata siku moja, wakakatembee nawe katika hatima yao ya mbinguni ambao wataishi nawe milele na milele zote. Hayo ndiyo tumeomba tukiamini, na ni katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.
Nasemaje kwa mahubiri mazuri haya? Happy Sabbath, happy day. Naomba Beti usonge mbele uweze kutoa.